Mwacha nje kuja kuwadhibiti kina Aziz Ki ni wachezaji wakubwa. Sasa wanachopoteza Simba ni mbinu, knowledge and ability. Sasa maneno matupu hayavunji mfupa. Hapa wanazungumza hadithi hadithi. Mimi nakutajia namba za Mwina Kaduguda. Kama hapa kuna mwanachama azifikishe 07 Mwina Kaduguda, mtu aandike 07 15 700 400, zimfikishe kabla ya Jumamosi, watu wajitokeze kwa Mwina Kaduguda kwamba mbinu wanakosea.
Sawa. Ujumbe wako kwa Kaduguda nini?
Siku hiyo tumefungwa kimbinu, knowledge and ability, kwamba Kennedy Juma ni mchezaji mkubwa.
Kimbinu. Ability.
Sasa akisimama na Melon na Inonga pale upande wa defense wanaweza kuwadhibiti defense ya Yanga.
Kwa hiyo wewe ni ulikuwa unataka Simba Sports Club siku ya Jumapili aanze Che Malone, aanze Inonga na Kennedy Juma mbele.
Kennedy Juma waangalie mbinu wanachoshika, mbinu za
Okay. Bwana, wana Simba tumeisikia hii. Tunamsupport mzee. Sawa, mbinu.
mbinu, knowledge and ability.
And ability.
Kwamba hizi salamu zimfikie Mwina Kaduguda kwamba Yanga amefika klabu bingwa katika Afrika fainali, kwamba sio wachezaji wadogo.
Ndio. Dogo.
Bila sivyo Simba utaathirika Jumamosi, watapata kichapo tena.
Kenge.
Maneno matupu haivunji mfupa. Haya unasema mwandishi yafike.
Sawa.
Kila mtu apachukue namba za Mwina Kaduguda zimfikishie kabla ya Jumamosi, watu wajitokeze kwa wingi
Lakini unahisi Kaduguda ana uwezo wa kufanya lolote ndani ya Simba Sports Club?
kutuma salamu. Alikuwa
Ulikuwa unataka kumtumia nani salamu ambaye ni kiongozi mkubwa pale tu kupitia Main FM anakusikia kiongozi pale kamera ile pale.
hapo kama utaki Mwina Kaduguda
Achana na Kaduguda, wana Simba, Kaduguda hii salamu ni kwake zinaweza zikaleta lolote.
ndio najua namba zake.
Ya, kutokana na mechi hivyo hivyo hivyo
Kaduguda, Mwina Kaduguda.
inaleta.
Kivipi? Why, kwa nini Mwina Kaduguda Aliwahi.
Mwina aliwahi kuwa katibu mkuu wa Simba. Kwa hivyo nategemea ni mtu
Ningehisi mzee wangu labda ingekuwa kuna wale viongozi wakubwa wakina Magoli, si ndivyo?
sasa nani hapa nani nikazungumza na nani hapa? Nikazungumza na nani hapa?
Unazungumza
Unasema labda kiongozi wa Simba.
labda pointi yako nilihisi kwamba Kaduguda zimfikie Kaduguda awaambie uongozi wa Simba. Okay.
Ndio nataka vile, isipokuwa maneno matupu hayavunji mfupa, kwamba natoa na saa Simba wachezaji wa Simba watie akili kwamba mechi ni kubwa, wanaonyesha ujuzi, uwezo wa mtu, knowledge and ability, wanaweza wakaadhirika tena goli tano, kwamba Yanga wamefika, unasikia kaka, wamefika klabu bingwa, wamefika fainali, bado kidogo walikuwa ni timu kubwa.
Mfupa. Ndio. Sauti wanataka kusikia sauti. Kubwa. Ability.
Kwa hivyo Simba wachezaji waweke akili, wasione masia.
Wewe mzee Simba umeanza kuishabikia tokea lini? Mwaka gani?
Tangu mwaka 74.
74.
Sasa hivi Yanga wamejenga timu kubwa kama wachezaji waliopata kina Yanga kama vile Sunday Manara.
Wakina Pacome sijui.
Kwa hivyo ni mechi kubwa, watu wajitokeze kwa wingi, lakini maneno matupu hayavunji mfupa, waonyeshe knowledge and ability, mbinu za kucheza, kwamba Kennedy Juma mechi ile pengine wanatakiwa wamtumie
Santa Manara. Mechi kubwa. Ya kucheza. Mtumie, ana akili nyingi.
kuwadhibiti mabeki wa Yanga.
Maforward wale, maforward.
Wakifuata zina saa yangu Simba wanaweza kufanya vizuri.
Kwa hiyo Kennedy Juma asipoanza katika kikosi cha kwanza, Simba mnaweza mkafungwa ngapi?
Mimi na mashaka wakina Ngoma kwa sababu ni mbinu hizi. Unaona Simba wanaweza kucheza na National timu kubwa sana, lakini wamefungwa magoli madogo, lakini Yanga wamekuja kuwafunga tano, wataadhirika Simba Jumamosi, watafukuza viongozi, wanakosa mbinu, knowledge and ability, mbinu ni namna gani kuwatumia wachezaji wa mechi ile, kwamba wacheze namna gani kutokana na mfumo wanaocheza Yanga.
Kwa hiyo mzee wangu ile siku viongozi ili wasifukuze viongozi wa mechi ile.
Wanachokosea Simba ni mbinu, knowledge and ability.
Mzee wangu wewe Yanga unaiogopa?
Mimi naiogopa, nasema umefika klabu bingwa katika Afrika. Simba wataadhirika, isifike salamu kwa Simba kwenye klabu ya Simba. Maneno matupu huyu kazungumza hadithi nyingi sana hapa nilimsikiliza. Lakini mimi ni mtu mzima. Unasikia kaka?
Nyie ndio mnaumia sana nyie.
Juzi juzi hapa kulikuwa na matatizo Tazara, mimi nilikuwa mtu wa mwisho. Mkuu wa mkoa wa Chalamila alikuwa kwenye jukwaa akashuka chini kuja kunisikiliza maneno, hekima na busara.
Nini, sawa sawa. Hekima na busara.
Kwamba akili nywele kila mtu zake. Ili neno linatoka kwangu.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo vike salamu kwamba hii mechi ni kubwa.
Mzee wangu samahani kidogo, naomba nikukumbushe, samahani lakini mzee wangu jamani. Samahani. Ile siku ya 5-1 ulikuwa sehemu gani?
Nilikuwa naangalia kwenye television nikaona kwamba nilikuwa na wasiwasi kwamba hawakutumia 5 sense.
Television. Hali yako ilikuwaje?
Ule mpira unakuja goli la kwanza, huyu anapiga kichwa huyu Meloni na Elonga walikuwa wacheze offside trick, wamkimbie.
Kennedy Musonda. Ya Kwasi. Musonda. Cheche Malone. Wamkimbie.
Ele alikuwa katika target, alikuwa katikati, akapiga kichwa mbele katikati, likamshangaza Manu alikuwa apoteza mchezo.
Mbele yao. Manula.
Bahati ikatokea, bahati nasibu akapata.
Kibo nini sikusahaulisha.
Kibu Denis
Sasa kipindi cha pili wakapotea, kwa hivyo wanakosea 5 cents mbinu.
Mbinu.
Mbinu tu wanachoshindwa ni mbinu za wachezaji, kwamba wanavyocheza Yanga tutumie mbinu gani? Mtu Kennedy Juma unatazama kimemfukuza kocha, knowledge ability, mbinu.
Ability.
Mimi nimemaliza hapo.
Mzee nani?
Amadi Akuti.
Huyu anaitwa mzee Amadi Akuti, ni shabiki na Amadi Akuti, Shabiki wa Simba.
Amadi Akuti mshabiki wa Simba.
Naam, huyu ni mzee Amadi Akuti, ni shabiki wa Simba Sports Club tokea mwaka 74.
74.
74 anaweza kuishabikia Simba Sports Club, lakini vile vile ameweza kuzungumza machache kuelekea mchezo wa tarehe 20 pale katika Simba atapokutana na Yanga, ambapo Yanga ndo atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huo. Ameweza kuzungumza baadhi ya machache ambayo alikutana nayo kipindi ambapo alipofungwa 5-1. Lakini vile vile Mwina Kaduguda, popote ulipo kupitia Main FM, ujumbe huu ukupate, na vile vile kama ni mtu ambaye upo karibu na Mwina Kaduguda, mzee wangu hapa ameweza kumfikishia ujumbe kwamba akikutana na viongozi wa Simba, kama ni yeye ni kiongozi wa Simba ambapo unaangalia video hii sasa hivi, mzee wangu ameweza kuzungumza ability, knowledge, Knowledge and ability.
Knowledge and ability. Wacheze kwa 5 cents.
Kwa 5 sense.
Siku ile hawakucheza kwa 5 sense.
Na ndio maana wakafunga tano.
Wakafunga tano.
Tano.
Kizungu knowledge and ability.
Kizungu ability. Mzee wangu anasisitiza hapo hapo knowledge and ability iweze kutumika katika siku ya tarehe 20 pale katika uwanja wa Lupaso jijini Dar es Salaam. Inaitwa Ali Upuju. Tuliweza kuona baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club na vile vile na wachambuzi wa hapa na pale kuweza kuzungumzia ili joto la Kariakoo Derby, ambapo tuweze kuangalia nani ambaye anaweza kuibuka kidedea au mchezo huu utaisha kwa draw au kuna mtu ambaye atakayefungwa, haijulikaniki. Lakini mzee amesisitiza sana knowledge and ability iweze kutumika kwa mashabiki wa Simba vile vile na timu nzima ya Simba na uongozi wa Simba.
Ability. Wasizungumze mengi kuleta porojo hapa, itakuwa hadithi maneno matupu mtupa huyu kijana na hadisia hivi hivi. Inatakiwa mbinu.
Mbinu itumike.
Mbinu katika sasa hivi timu kubwa mbinu, kwamba Yanga amefika klabu bingwa katika Afrika, sio timu ndogo. Kwa hivyo Simba atakapoingia uwanjani wapewe na saa wachezaji wacheze kwa 5 cents.
Sio timu ndogo. Kwa 5 sense.
5 cents.
Bwana, mimi nashukuru sana mzee wangu. Nilikuwa na Masai wa Yanga. Masai vipi?
Bana safi. Hapa mzee kamaliza kwamba wajitahidi kutumia mbinu, vinginevyo saba zinahusu.
Mzee wangu Bila hivyo
Labda niseme hivi, mimi kwa sababu ni mzee Kimasai, Mimi ni mzee.
Ndio. Wewe mwenyewe mzee kumbe? Jamani wanayanga, Masai mzee?
Tulia kidogo. Tulia. Mimi ndo mzee. Na napokuambia ni mzee maana yake tena wajukuu na Kimasai mimi naitwa Rika Alandis, maana yake ni babu kule nyumbani.
Sawa. Sawa.
Naomba nimwachie msemaji wa Yanga kwenye tawi la Karume. Andaye, maana yake mzee mimi na shughuli yangu Jumamosi. Nimpishe bana aingie msemaji. Njoo sare bana, endelea maana yake
Msemaji wa dakika moja. Msemaji wa dakika moja. Sawa, shukrani sana. Sawa. Kwa dakika 3. Una dakika moja njoo. Cancel, cancel. Naam, kwa kumalizia kabisa tuna dakika 5, maana hili ni joto kuelekea Kariakoo Derby ambayo itaenda kuhitimika siku ya Jumamosi mishale ya saa 11 jioni. Mzee wetu ameweza kuzungumza mengi na yakini kabisa. Ni nao mashabiki wa Simba kama mnavyoona huku wawili. Tuna ni mwenyekiti Wa kudumu kabisa.
Ya mwenyekiti wa kudumu. Alafu kuna mwenyekiti Ya.
Yaani utolewi. Ih, hatari. Na vile vile tuna mashabiki wa Dar es Salaam Young African au Young Africans. Tunao mzee baba hapo ni nani?
Dawson Nyambo.
Daus?
Dawson Nyambo.
Na mdogo wangu hapo?
Huda Bakari au Alikamwe.
Wewe ndio Alikamwe?
Yeah.
Eh bwana, kumbe tuna Alikamwe hapa. Sasa tuna dakika mbili mbili. Tuna dakika mbili mbili. Mimi naomba nianze kwa upande wa Simba. Au sivyo? Mjipange. Naanza kwa upande wa Simba. Mwenyekiti.
Naam.
Ili joto kuelekea Kariakoo Derby, wewe umelipokeaje? Na machache unataka kuzungumza.
Mimi binafsi nimelipokea vizuri tu kwa sababu ni moja ya mpira wa miguu ambao tunaocheza katika ligi yetu ya Tanzania bara. Simba na Yanga ni dabi ya wanasema ni ya tatu Afrika, si ndio maana yake? Kwa hiyo sio mchezo mdogo. Nashangaa watu wadogo zangu wanasemaga dabi ni Simba na Azam, si Yanga na Azam. Hapana. Dabi ni Simba na Yanga.
Kwa dabi ni moja tu hapa Tanzania.
Ya, ni dabi ya Tanzania inaitwa.
Hizi dabi ya Dar es Salaam sijui nini.
Hizi sasa sikutokana kutafuta ugali, wengine wanafanya kazi ya Azam huko, waifanya ili wapate kushiba.
Okay.
Unajua maneno ya ugali mjini hapa ni mengi sana. Ukiwasubiria unaweza kupata. Ndio mimi mwenyewe natamani hata udogo atoe kwa sababu ana njaa. Inawezekana akatoa kitu kizuri sana udogo.
Okay.
Moja japokuwa ni wa Yanga lakini bado mimi namuona anafaa kuzungumza kwa sababu hana mawazo kidogo, stress hana, atakuwa ameshiba.
Okay.
Umeona? Lakini pia mimi niseme kitu kimoja. Tunaenda kukutana Simba na Yanga. Mwenyeji ni Yanga mechi hiyo, si ndio? Na tumeona sasa hivi baadhi ya tiketi ambayo ametangaza Kamwe Vietnam zimeisha, si ndio? Maana nyingine tunachukua. Mimi ninachoomba ndugu zangu, Zipo zimejaa, lakini zinahitajika zinunuliwe na watu kama sisi.
5,000 zipo nyingi sana. Okay.
Sasa tusijifiche huko kwenye vibanda vibanda hivi vya kahawa na kunywa kahawa moja umetulia, tutoke tukanunue tiketi ili tukasupport timu sasa.
Twende uwanjani
Sababu unajua mshabiki ni mchezaji wa 12.
Sawa sawa.
Endapo utafanikiwa kusupport hizi timu, Alafu matokeo yakapatikana chanya. Inawezekana akaja kuleta manufaa kwako wewe. Inawezekana sio kwangu au kwa mwenzangu. Nachukua kauli ya Ahmed Ally. Wale wana Simba wenye moyo mgumu waje wapi?
Uwanjani.
Waje kwa Mkapa Stadium. Si ndio maana yake? Na hiyo Ya, na hiyo kauli hiyo ina pande mbili.
Wana Simba jamani, tupo.
Kuna wana Simba wenye moyo mgumu waende. Wanaweza wakashangaa wanafungwa 5 tena na Yanga, si ndio? Kama una moyo mgumu si unafariki au unazimia. Lakini pia unaweza ukashangaa Yanga nao unamfunga 7. Umeona akafungwa. Ina maana bado wale ambao wana moyo
Kwa kumbe Yanga vivyo naye anawezekana akachezea sana.
Ndio maana kauli hiyo Ahmed Ally ndio maana tunamuita semaji la CAF. Hiyo ndio kauli yake, ina pande mbili. Pande ya kwanza ni Yanga, si ndio maana yake? Cha pili ni Simba. Wana Simba wenye moyo mgumu waje kwa Mkapa. Sasa moyo mgumu huo aina gani? Inawezekana Simba tukafungwa na Yanga. Si ndio maana yake? Sasa kama una moyo mgumu ukazimika. Lakini pia inawezekana tukafunga Yanga. Umeona, kama una moyo mgumu hiyo ukashangaa Yanga hii ndio inafungwa leo na Simba. Ukahamaki pia ukafanya. Kwa hiyo kauli na pande hizi mbili tuiheshimu. Kauli ya mwandishi wa habari ni mkubwa. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Wana Yanga kwenye pichi, si ndio maana yake? Wanajiona wako vizuri. Si ndio maana yake? Lakini pia na sisi Simba kwenye pichi tuko vizuri.
Mko vizuri.
Sasa vyuma viko umane. Kikubwa tu ni refari akapata sheria 17 za mchezo wa miguu. Asipendelee huyu wala huyu. Wakacheza kuonyesha uwezo wetu pale. Kwa mimi sina mengi zaidi ya kuchukua tiketi na kuwapongeza waandaaji wa mechi hii.
Sawa sawa, huyo
Tuko hapa muda mrefu kujiandaa kwa Simba na Yanga, kuturuhusu muda mchache tena kwa Mkapa. Na sisi hapa tulipo ni washabiki wa Simba na Yanga. Si ndio maana yake? Na tukiondoka tunaondoka pamoja. Dakika 90 ndio tunakuwa maadui. Dakika 90 zikiisha tuendelee na maisha yetu ya
Sasa huyo ni mwenyekiti wa kijiwe cha hapa Karume. Wa kudumu. Huyu ni mwenyekiti Wa kikao, sawa.
wa kikao.
Mwenyekiti wa kikao, narudi kwako. Nataka uweze una dakika moja. Huu mchezo inaonekanika kwamba endapo mkifungwa mtapiga viongozi, kwa nini?
Asante ndugu mwandishi.
Kaa vizuri, usiogope kamera pale.
Asante ndugu mwandishi.
Ndio.
Unajua Simba imetabiriwa makubwa.
Ndio.
Cha kwanza Yanga na Horoya ni ipi kubwa? Ni Horoya bila shaka.
Sawa.
Tumepiga goli 6 hapo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Wakati huo tumepiga goli 6, Simba ilikuwa inasuasua hivi hivi. Kwa hata hili watoto ndio hawajui, lakini Simba anakuonyesha makubwa. Simba kwenye mechi za muhimu huwa haijai kufeli. Hii ni mechi muhimu kwa Simba. Lazima tunahitaji kuliko Yanga anavyohitaji.
Amtoingie kinyonge.
Yaani hii ni lazima, yaani hii lazima Yanga afe. Fuata historia hizi timu. Sio mechi kama hii. Hivi Simba akimkosa Yanga safari anaenda wapi? Mwenyeji wa nani? Asante mwandishi, hiyo akae nalo.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa kikao na akiweza kuchagiza machache ambaye kutokea upande wa Simba Sports Club. Sasa narudi kwa upande wa Yanga. Tuna dakika 3 hapa za kumaliza. Au sivyo?
Naam.
Bwana ndugu yangu vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wanasema kwamba nyinyi mnakuja kwa mabavu makubwa sana, mnakuja kwamba mtampiga 8. Masai amezungumza 8, anaziona hizi hapa. Lakini wao wana Simba hapa kuna mwenyekiti wa kudumu na wa kikao. Wamesema kwamba wao watakuja kama wanawaheshimu na vile vile wao wenyewe wana uwezo wa kuwapiga 7.
Wote waliochangia wamechangia kimpira, lakini tunasahau kwamba historia ya mpira inamkataa Simba.
Ndio.
Lakini pia sayansi ya mpira yenyewe hata ukisema niweke Simba na Yanga inagoma kabisa.
Yaani maana yako kwamba tukienda hata katika sehemu za kubeti Yanga ataga odds nyingi au Simba ataga odds nyingi, yani za kufanyaje? Za kushinda.
Nikisema sayansi ya mpira, mpange Simba mpange Yanga.
Yanga.
Yaani mpange Simba mpange Yanga. Sayansi ya mpira kwamba nini kitatokea siku ya Jumamosi inamkataa Simba.
Hapo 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 hapo. Mwenyekiti, narudi kwako. Tumempanga Yanga, tumempanga Simba. Nani mechi itamkataa?
Yanga anaingia na imani, mimi naingia na science. Sababu Yanga anavua viatu, anaruka ukuta. Mimi siruki ukuta, naingia mlango sahihi. Nani ambaye anapata science?
Sawa sawa. Hapo tumerudi. Ehe, huyu anasema kwamba wewe unaruka ukuta.
Yaani iko hivi, bado hajasema. Bado mpaka sasa hizi bado Hajasema.
Hajasema.
Ila siku atakayosema ni 7. Sayansi ya mpira maana ni kwamba yani ubora wa timu siku hiyo upoje au ubora wa timu ya Simba ipoje, si ndio? Nikisema kwamba upande wa Yanga, hata mchambuzi wa Simba au mshabiki wa Simba ukisema labda nipangie Yanga siku hiyo iingie vipi, tukilifaa mechi ya Mamelodi bado unasema yani Yanga ikiingia kama ni kumheshimu Simba bado uwezo wa yani kwamba wa kumfunga. Lakini tukisema ni tufunguke kwa timu ya Simba, Simba ina rekodi ambayo ukisema ufunguke ime kwamba yani kwamba imeshafunga mechi nyingi, ukisema ipaki basi haina uwezo huo. Kwa hiyo nikisema kwamba upande wa science bado ina ikataa Simba, ila tunaomba tupunguze ukali wa maneno ili mashabiki wa Simba na wao waje. Kwa sababu mechi ni mechi ya Yanga. Simba na wao waje ili wakifungwa 7 na wao walikuwepo, sio kwamba waondoke. Wote.
Mje mkipigwa saba wote mfungwe, yani wao Mo viongozi wote wawepo ili wafungwe 7 mpaka 8, sio kwamba viongozi pia.
Yaani hatukuwepo uwanjani. Hawepo. Hapo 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 hapo. Unazungumzaje viongozi? Hapo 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 hapo. Unahisi mechi hii Mo atakuja uwanjani?
Ya mechi hii Mo haji.
Kwa nini?
Mo ni mwana uchumi. Ameshaona. Yani kwamba ameshaona kwamba mechi inayokuja ndio mechi itakayo wafanya watu Simba waondoke au wabakie. Yani kuna makundi yako manne. Kuna kundi moja lipo kwenye maombi. Upande wa Simba huo linaomba ya Mungu naomba tusaidie.
Yaani sasa hivi wao
Kuna kundi lingine linaomba Simba afungwe ili viongozi waondoke.
Hii maombi yanagongana.
Kuna kundi hapo hapo. Kuna kundi lingine linaomba angalau basi hata tu draw tu yani. Lakini kuna kundi la mwisho akiwemo mwenyekiti hapo. Yani huyo kudumu.
Mwenyekiti za Wa kudumu.
Yani haelewi kwamba siku hiyo mechi ipoje ipoje yani hajui yani hajui. Sasa haya makundi manne katika mpira hamna blaza, mpira ni sayansi. Ile kwamba sijui Simba na Yanga hamnaga, si mwenyewe mwaka huu yupo. Amepiga 5 tarehe 20. Kuna sita zingine au saba.
Nini?
Tarehe 20 kuna 6 au 7. Why? Tumecheza na Mamelodi hapa. Simba wamesahau mechi yao. Wanaangalia mechi ya Yanga. 6 7 tukaambia hamna shida. Nyinyi mna mechi yenu kule mbele. Wale wenzao watafanya uhuni sisi. Tumeshashinda wametunyima. Hapa uwanja wetu na sisi ndo wageni. Ni refa gani atakaye goma yani goli la Yanga nani? Hayupo.
Yaani limegonga Besi Afrika ikatoka.
Baba hayupo. Jobe ashinde kwenye mechi ile.
Jobe hatari unajua.
Nikisema sayansi ya mpira inagoma kwa Simba kwamba hata upange kikosi cha Simba hapa ile first 11 yao leo wanamchukua Bocco ndo akae pale mbele. Ina maana Kobla afai, Jobe afai. Yaani angalia hapo, wakati huyu Bocco alikuwa nje akawa anasoma miezi karibia minne, lakini leo anaitwa kwamba njoo. Angalia mpira huo. Sasa niseme nini kwenye upande wa sayansi kwamba eti Simba na Yanga hakuna mwenyewe.
Kwa hiyo Bocco amekuja kuikomboa Simba dakika za mwishoni.
Iko hivi, mwalimu wa Simba ana uwezo mkubwa sana. Ameshaangalia. Nikisema nipange namba 9 wangu pale, Jobe au Fredi.
Jobe au Fredi?
Ngoma inagoma. Akisema aforce false nine, ameweka huyu mzee. Akili inataka, mwili hauendi, ngoma haiwezekani.
Saido.
Akasema Bocco, wewe ni mzoefu. Kwa hiyo upande wa sayansi ameshahama historia. Wewe ni mzoefu, yani Bocco kwamba wewe mzoefu, mechi kama hizi umewahi kushinda. Siku hiyo utashinda. Mpira huko hivyo. Mpira ni performance.
Bocco alipokuwa alikuwa anafanya mazoezi.
Yule mwalimu
Mwalimu sasa hivi wa vijana.
wa vijana na bado anasoma. Na siku hiyo pesa sijui kama ataingia sisi na pene, yani ya. Mwalimu wako unajua. Sawa, mtu mzima yule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kucheza pia. Sawa. Angalia upande wa Kibu.
Usimalize maneno.
Angalia nani upande wa Kibu. Mechi iliyopita alipewa ile mechi. Walimuonea umri wake, yani umri wake na majukumu aliyopewa ni mbingu na ardhi.
Mgeni rasmi.
Mechi hii Yanga sema naye. Mechi hii ilikuwa ni kila mchezaji anapewa mechi yake na tumeshinda wote. Lakini mechi hii ni mechi ya wazee brother. Hao wenzetu wameenda Zanzibar. Mechi waliofungwa walienda Zanzibar, walikaa siku 10 wakapigwa magoli 5. Mechi hapa Zanzibar na siku hizi mbili. Sasa tazama, angalia sasa. Zile siku 10 magoli 5. Mechi hii wana siku 2. Ina maana leo, yani kesho wako hapa Dar. Wameenda kufanya nini kule? Watuambie.
Kuna nini?
Lakini ili kubalance mchezo tutawafunga chini ya 10, yani chini ya 10. Ili kwamba ni kubalance kwamba mwenzetu, yani ni kubalance mchezo.
Chini? Sasa hivi volleyball basket. Huyu Simba mjeni kalala uwanjani.
Afisa iko hivi, mwakani hakuna mashindano ya robo finali, amini kwamba ya shirikisho hayapo. Ina maana Simba asipokuwa nafasi ya pili anaingia nani wapi? Anaingia wapi? Ina maana hayumo. Kwa hiyo Super Cup bado rekodi inamkataa. Timu zilikuwa ziko 8, robo finali alitoka hapa hapa robo. Yaani nyinyi mko 8, robo mechi ya kwanza kafungwa hapo ametoka. Sasa historia inakataa kwamba yeye ni robo, yani kwamba ana miaka 5 robo kwenye upande wa CRDB robo, upande wa Super Cup robo, upande wa klabu bingwa robo, lakini kwenye ligi kuu hakuna robo. Kuna mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa hati yangu, wa kwanza Yanga, wa pili Azam, wa tatu hapa. Sasa ndio Simba na mwenzie nani alikuwa wa tatu?
Nyie si ndugu nyie? Nyie sikula ndoto. Sasa mbona unamkataa mwenzie yeye?
Ayas. Iko hivi.
Undugu upo. Lakini katika mechi hii ni mechi ya kumdhalilisha mwenzetu. Ni mechi ambayo tunataka tumtoe kwa kumwaibisha kama upande wa klabu bingwa. Upande wa klabu bingwa Yanga alitoka kwa kanuni, sawa eh? Lakini Simba alifukuzwa. Hapa kala kule kala toka. Ni mechi ambayo ya kusema sisi hatuna dabi na nyinyi. Labda bora Azam ambao tunazoea kuchuana nao, lakini labda ibaki ule utani kwamba labda Simba na Yanga ni watani, lakini yani ile watani labda yani wakucheka pia, lakini sio katika performance. Inakataa, inakataa, inakataa. Mimi namaliza katika
Mimi hapo hapo, hapo hapo ushamaliza. Nilikuwa nataka niweze kuuliza hapa tupo. Kijiwe hiki siku ya Jumapili kinafunguliwa kifunguliwi?
Kinafunguliwa.
Eh?
Kipo.
Naruhusiwa kuja?
Njoo muda wote tupo. Yaani kikubwa zaidi
Maana hili nyomi tunaliona ndio.
Mimi huyu jamaa amesema Yanga nafasi ya kwanza, Azam ya pili, Simba ya tatu.
Ndio. Ya pili.
Namwagishia Simba akishika nafasi ya tatu 10,000 aje kuchukua hapa.
Simba
Akishika nafasi ya tatu kwenye ligi, aje kuchukua 10,000 hapa.
Yaani maana yako nini? Hebu elezea.
Simba hawezi kushika nafasi ya tatu kwenye ligi.
Yaani maana yake ni ya tatu kushuka chini huku nne.
Yaani aidha amalize achukue ubingwa au ya pili. Ila ya tatu hawezi kuchukua.
Ya tatu hawezi kufika.
Hawezi. Akifika Simba akishika ya tatu, 10,000 hapa aje achukue. Shahidi huyo hapa.
Bwana hii tunaitunza. Na watu hadi
Nimwambie mtani kwamba hivi Afrika Mashariki mashabiki wa Simba ndio tuna tuzo. Kwa maana walikutana na matokeo magumu kama haya na walipita na walipewa pongezi. Sasa yeye aniambie ni wapi alipoonekana ni bora kama shabiki. Kwa hiyo haya ni matokeo, na Simba kama Simba wataondoka na kidedea cha ushindi. Hawa sisi sijui siku itakuwa namna gani. Maana sio hawa kama unavyowaona hawakawii kufa uwanjani hawa.
Sawa sawa
sawa, waende uwanjani wakashuhudia kitakachotokea.
Sasa tumalize kwa Ally Kamwe. Tumalize kwa Ally Kamwe dakika mbili. Bwana Ally Kamwe hapa unapata vizuri. Sogea kwa hapa Ally Kamwe. Jamani tuko na makofi kidogo kwa Ally Kamwe jamani. Makofi kidogo kwa Ally Kamwe. Jamani tuko na Ally Kamwe hapa. Ally Kamwe vipi?
Alhamdulillah.
Mambo yasemaje?
Namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Unasikia chachafya za wana Simba? Sauti kidogo.
Simba unajua sasa hivi wana ile mentality ya kusema kwamba yani kwamba ukimfunga raundi ya kwanza ndio utakuja kumfunga, yani Yanga na Simba eti haitabiriki. Sasa hivi mpira ni fact.
Yaani kwamba ukimfunga raundi ya kwanza ya pili unapoteza.
Unapoteza.
Yaani huwezi kushinda zote.
Sasa hivi sayansi ya mpira iko hivi. Wewe ukiwa na kikosi bora na mwenzio hana kikosi bora. Najua Simba tusidanganyane. Sasa hivi Simba hana kikosi bora. Yaani wewe huwezi kuniambia kwamba sasa hivi Simba kacheza mechi 20, ameruhusu goli 19. Kwa hiyo ana possibility ya kila mchezo kupoteza goli hili Kila mchezo.
moja.
Unasikia? Yanga sasa hivi ndo ana goli 11 karuhusu. Unasikia? Hivi niambie haya magoli waliofungwa kwenye open play, kwenye goli lao Simba wamefungwa goli 17, wanafunguliwa tu. Goli 17 wanafunguliwa. Sasa wewe unataka kuniambia, si ndio? Wewe unataka kuniambia kikosi cha Gamondi atakavyo kipanga kile. Wewe pale pembeni una Mzize, si ndio? Una Max Nzengeli, una Stephane Aziz Ki, una Musonda pale mbele, si ndio? Hapa Pacome ana recover kidogo kidogo. Unajua Yanga Anaweza kuingia hata kipindi cha pili.
Yake hatocheza.
Si Yanga hatuna, Sisi, yani sisi Yanga sisi hatuna kikosi.
Yaani hata mkimkosa haina shida.
Tuna timu. Wenyewe hao wana kikosi kaukankuvae first 11 ile kaukankuvae mwezi huu yani wewe angalia wanatoka kucheza na Al Ahly wanakuja kuwa mashujaa. Kila kikosi kilichocheza na Al Ahly ndio kinaweza kucheza na mashujaa. Hiyo ni kaukankuvae blaza. Angalia Yanga wanatoka kucheza na Mamelodi wanafanya rotation ya wachezaji 7 wote. Wachezaji 7 wanaenda kucheza na Dodoma Jiji kwenye uwanja mgumu. Wanapata matokeo.
Kwa hiyo Yanga wana
yani wana timu.
Simba Wana kikosi.
wana kikosi. First 11 tu ndio inawabeba.
Unahisi mtaibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya Jumamosi?
Yaani unaona, si ndio? Yaani kama sio ushabiki Simba ninavyoiona sasa hivi. Kwa sababu si ndio hawana namba 6 pase. Yaani wewe kuniambia Fabrice Ngoma ni namba 6. Fabrice Ngoma sio namba 6. Kwa fact. Brother nimemsikia anaongea hapa. Eti Fabrice Ngoma ni namba 6. Sio namba 6. Namba 6 ni namba 8.
Yaani yule Fabrice Ngoma anafaa kucheza namba 8 au namba 10. Ukija kwa Kanuti ni attacking midfielder namba 8 yule. Babacar Sarr yule sio namba 6 yule. Tusidanganyane.
Yule sikacheza na Ronaldo.
Sawa, tusidanganyane, kacheza Saudi Arabia kule. Atudanganyane. Mwangalie Babacar Sarr akiwa anacheza mpira. Mwenyewe mawazo yake hawezi kupiga mbele pasi. Pasi zake ni za kurudisha nyuma pembeni, yule sio namba 6 pase. Namba 6 pase Simba waliokuwa naye ni Tadeo Lwanga. Tangia Tadeo Lwanga, angalia usajili wa Simba, wameleta wachezaji wangapi kuja kuna nini pale katikati, kuja kuziba kipengo yake. Kwa hiyo nataka kukuambia, angalia makosa binafsi ya Chemalon na Inonga wanayofanya kwenye mechi kila siku. Simba wana kipa hawana, yaani sasa hivi hawajui kipa wamwanzishe nani? Alisalim, sijui Ayubu, sijui nani huyu mwingine. Yaani hawaelewi Manula. Manula alikuja kana kwa nyani.
Kwani Manula sasa hivi wapi?
Manula sijui kaenda kulima mchicha kule, hatujui sasa hivi yuko wapi Manula. Manula sijui
Manula yuko wapi?
Manula yupo katika klabu ya Simba. Ni mwajiriwa wa klabu ya Simba na yupo kazini. Bali tu ndugu mtangazaji, mimi naomba nimalizie kwa kusema hivi. Ndugu zangu, ili jina la kuniita mwenyekiti wa kudumu mmenipa watu wa Yanga na watu wa Simba. Yanga ikifungwa tusikimbilie kwamba eti tumewaachia ili waelewane. Simba ikifungwa tusifikirie kwamba kila mtu akubali madhaifu ya timu yake siku hiyo ikitokea. Mimi kama nitafungwa, timu yangu ya Simba ikifungwa, nitasema timu yangu iko chini, Yanga iko juu, nitakubali siku hiyo. Lakini pia Yanga ikifungwa, naombeni tukubaliane kwamba Yanga amezidiwa, iko chini, Simba iko juu siku hiyo. Kwa hiyo tusio tukasingizia vingine vingine, naombeni twendeni kwa Lupaso. Mimi nimemaliza.
Brother, mpira Una matokeo haya matatu.
Shamaliza.
Ila kwenye mechi ya Simba na Yanga, si ndio? Sasa hivi hata ukiingia kwenye on paper, yaani ukiana lazima, yaani hata kama ni wewe wakiuliza swali dogo sana, ukasema Yanga na Simba, hivi nani anayeweza kupata ushindi? Si ndio? Lazima Yanga. Lazima Yanga. Lazima apate ushindi, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi washabiki wa Yanga nawaomba tujaze uwanja. Unajua hii mechi sisi tunataka kuidedicate kama siku ya mwananchi. Mwananchi Day. Yes, yani tunataka tuifanye kama Mwananchi Day. Nimesikia washabiki wa Simba wanasema kwenye mechi hiyo hawatakuja. Kama wasipokuja, kwa hiyo tunataka tu, yani ile kijani na njano itawale pale Benjamin Mkapa. Unajua, unakumbuka kile kipindi cha corona kile? Kile kipindi cha corona. Simba tuliwaita kwenye Yanga Day wakakataa. Kipindi cha corona.
Siku ya Mwananchi?
Siku ya Mwananchi. Yanga Day wakakataa. Kwa hiyo hapa Jumamosi sisi wana Yanga ndio tunataka tuonyeshe kwamba hii ni kama Yanga Day yetu, tunamtaka Kolo aje.
Bwana, tumezungumza kwa muda mrefu sana. Tumeweza kupata baadhi ya maneno kutoka sehemu mbalimbali. Ni umati uliokuwa mkubwa, lakini mimi nitakuwa na swali langu la mwisho kuweza kuuliza baadhi ya mashabiki ambao walikuwa hapa, naamini kuna wanachama walikuwa hapa na viongozi vile vile mbalimbali, kwamba siku ya Jumapili huu umati, bwana Denis, hebu zunguka, huu umati utakuwepo hapa au kuna umati wa upande mmoja tu ndio ambao utakuwepo? Kwa sababu muda wote uko hapa. Mwenyekiti wa kudumu ameweza kuzungumza kwa kuonyesha yeye ni kiongozi, kwamba endapo mwenyekiti ni Simba, unaelewa? Amesema kwamba endapo akifungwa atakubali nimefungwa, Yanga yuko juu, na anasema kwamba wana Yanga mkifungwa mkubali kwamba Simba yuko juu. Tuacheni na historia, sio kafanyaje kafungwa hivi, maelewa, huu ni mpira unadunda. Mimi naitwa Ali Upuju, nakushukuru sana kwa kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa katika kijiwe cha Simba Sports Club pamoja na mashabiki wa Yanga kutoka hapa maeneo ya Karume, au sivyo? Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Asante sana, bye bye.